Tofauti kati ya idara ya mahakama na serikali kuu zilizidi kubainika baada ya baadhi ya maafisa wakuu walioalikwa kukosa kufika kwenye mkutano wa Baraza la Kitaifa la Utekelezaji Haki. Wale waliokosa kufika kwenye mkutano huo walikuwa Waziri wa Usalama wa Taifa Fred Matiangi ambaye alikuwa mgeni rasmi, mkurugenzi wa mashtaka ya umma Noordin Hajji, mkurugenzi wa idara ya upelelezi George Kinoti, inspekta jenerali wa polisi Hillary Mutyambai na afisa mkuu wa tume ya maadili na vita dhidi ya ufisadi Twalib Mbarak. Wakati wa mkutano huo ulioandaliwa katika hoteli ya Great Rift Valley Lodge huko Naivasha, ni jaji mkuu pekee David Maraga, mkurugenzi mkuu wa shirika la kutoa mali haramu Muthoni Kimani na kamishna wa magereza Wycliffe Ogalo waliohudhuria. Maraga hata hivyo hakuangazia suala la maafisa wakuu hao kutohudhuria, akisema kwamba walitarajia wale waliohudhuria kufanya mashauri mahususi.
There are reasons for not coming. Yeah, so I mean, what can I say about that? The function is going to be very successful. Just stay on and you will see how it will go on.
Maraga alisema idara ya mahakama iko makini kushirikiana na wadau wengine kuhakikisha mfumo wa sheria kukabiliana na uhalifu una uadilifu, akisema changamoto kubwa inayokumba idara ya mahakama na mrundiko wa kesi, huku kesi zinazowasilishwa kila siku zikiongezeka.
We have gazetted, on our part, we have gazetted a total of 10 magistrates from the original 3 that we had to specifically deal with these cases on a day-to-day basis until they are complete. The 10 magistrates are the ones in Nairobi. There are several others in all the other stations in the country who are addressing those cases as they are taken there.
Mkurugenzi wa shirika la kutoa mali haramu Muthoni Kimani alisema marekebisho yaliyofanywa hivi majuzi kwenye mfumo wa utekelezaji sheria yamesababisha kuteuliwa kwa wakurugenzi wapya wa mashtaka ya umma na idara ya upelelezi na pia afisa mkuu mpya wa tume ya maadili na kupambana na ufisadi.
He has started with the leadership. You can see all the institutions, Commissioner General, a new Commissioner General, a new DPP, a new CEO of EACC, a new DCI, and these are just part of the reforms that the chief executive aims to see that the institutions are functioning.